Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kuwa nchi yake itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru ifikapo Septemba mwaka huu katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Tangazo hilo limetolewa kupitia barua kwa rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas na kuthibitishwa kupitia mtandao wa X. Macron amesema hatua hiyo ni sehemu ya jitihada za Ufaransa kuhimiza amani ya kudumu Mashariki ya Kati na kuhakikisha taifa la Palestina linapata fursa ya kustawi kwa amani. Tangazo hilo limepokelewa kwa hasira na Israel ambapo naibu waziri mkuu Yariv Levin amelieleza kuwa ni msaada wa moja kwa moja kwa ugaidi. Hata hivyo, Palestina kupitia afisa wake Hussein al-Sheikh amelitaja tangazo hilo kuwa ni uamuzi wa kihistoria unaoonyesha heshima ya Ufaransa kwa sheria za kimataifa na haki ya Wapalestina kujiamulia hatima yao. Kwa muda mrefu Palestina imekuwa ikisaka utambulisho rasmi wa kitaifa tangu mwaka 1988 ambapo Yasser Arafat alitangaza uhuru akiwa Algiers. Hadi sasa zaidi ya nchi 140 zimeitambua au kuonyesha nia ya kuitambua nchi hiyo ya Palestina. Ufaransa sasa inakuwa taifa lenye ushawishi mkubwa zaidi kutoka magharibi kuchukua hatua hiyo ya wazi kwa nchi ya Palestina. Hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza inaendelea kuzorota huku zaidi ya watu 59,000 wakiwa wameuawa tangu Oktoba 2023. Shirika la Afya Duniani WHO limetaja mgogoro wa sasa kama wa kusababishwa na wanadamu kutokana na mzingiro wa Israel unaozuia misaada muhimu wa kibinadamu ikufikia kwa wahitaji wa nchi ya Palestina. Wakati huo huo, Marekani imetangaza kujiondoa katika mazungumzo ya kusitisha mapigano yanayoendelea mjini Doha, ikisema kuwa Hamas haina nia ya dhati kumaliza vita. Hatua hiyo inaashiria tofauti za kimkakati kati ya Ufaransa na washirika wake kwa muda mrefu kama Marekani, Ujerumani na Uingereza ambao bado hawajaitambua rasmi Palestina kama taifa huru. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema anatarajia kufanya mashauriano ya dharura na viongozi wa Ujerumani na Ufaransa kuhusu hali ya Gaza. Mashirika ya misaada na viongozi wa kidini duniani wamesisitiza kuwa hali ya Gaza ni aibu kwa jumuiya ya kimataifa, huku swali likibaki, je, hatua ya Ufaransa itafungua mlango kwa amani ya kweli ya kuibua mvutano zaidi?